Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa DABEMA TV, leo tupo katika kipindi cha maswali na majibu ambacho tumekuletea maswali mbalimbali ambayo tumekwisha kuulizwa na watu kupitia mitandao ya kijamii na wengine wametuuliza ana kwa ana kwa ajili ya kupata majibu na wapate elimu kuhusiana na maswali ambayo wamekwisha kuyauliza. Moja kati ya swali ambalo watu wengi wameuliza ni kwamba kwa nini vijana wengi hawafanikiwi kwenye swala zima la uchumi? Kwa nini vijana wengi hawafanikiwi kiuchumi? Tunatambua kwamba asilimia kubwa ya watu wengi ambao tunasema ni vijana wengi sana duniani sasa hivi wamesoma na wana elimu, wengi wana masters, wengi wana degree na wengi wana diploma, wana elimu ambazo wamesoma, lakini wapo mtaani wametulia na hakuna kitu ambacho cha msingi wanakifanya na ambacho kitawasaidia kuwapatia na kuwafikisha katika swala zima la kufanikiwa kiuchumi. Hii inatokana na nini? Kuna sababu kuu tano ambazo nimekuandalia na ningependa uzifahamu, na kama na wewe ni mmoja wapo, basi utajigundua na unaweza ukatafuta alternative way ya kujirekebisha kupitia swali hili ambalo limeulizwa na watu mbalimbali. Kwamba vijana wengi kwa nini hawafanikiwi kwenye swala zima la uchumi ni kwamba vijana wengi hawafanikiwi kwenye swala zima la uchumi ni kwa sababu vijana wengi ni watanashati na hawapendi kuchakalika kufanya kazi. Unatambua kwamba unapokuwa ukipambana na ukiendelea kutafuta mafanikio yako kwenye swala zima la uchumi, inakuhitaji uchakalike, utafute vitu ambavyo vitakusababisha wewe kufanikiwa kwenye swala zima la maisha yako. Ukiangalia vijana wengi wanapomaliza vyuoni, hata wakiwa bado wapo chuoni wakiwa wanasoma, utakuta mtu anaambiwa ukimaliza chuo wewe unaenda kuwa manager, ukimaliza chuo unaenda kuwa mwalimu, ukimaliza chuo unaenda kuwa afisa afya, ukimaliza chuo unaenda kuwa daktari. Sasa ile kitu ikiwa kwenye mindset yako ni kwamba unajiona wewe tayari ni kama umeshafikia kile cheo, na kumbe bado kuna process kubwa inakuhitaji uifanye ili uweze kufikia swala zima la mafanikio. Kwa hiyo hii kitu huwa inawaharibu sana na unajikuta wanajiona wao ni special kuliko wale watu wengine, lakini kwenye swala zima la uchumi haiko hivyo. Kwenye swala zima la kiuchumi ni kwamba unatakiwa kuchakalika ili ufanikiwe. Jambo la pili ni kwamba vijana wengi wanatumia muda wao kwenye mambo yasiyokuwa na maana, mfano michezo ya ajabu ajabu, na wakati mwingine wanacheza michezo ya kubeti, hii ambayo ni michezo ambayo inaingiza faida, lakini wakati mwingine ni michezo ambayo haina faida, kwa sababu unatumia muda mwingi sana kuweza kufikiria ni namna gani ubeti, au unatumia muda mwingi ni kufikiria namna gani uweze kutoboa kwenye swala zima la kubeti. Huo ni mfano. Lakini pia kuna michezo mbalimbali kama bao, michezo kushangilia mipira na vitu kama hivyo ambavyo vinawapotezea muda mwingi sana, na ukuta muda ndio kitu ambacho ni cha muhimu sana kukitumia ili uweze kufanikiwa. Jambo la tatu ni kwamba muda mwingi pia wanaopoteza kwenye mitandao ya kijamii ambayo pia inakuwa imewateka sana. Vijana wengi unakuta masaa mengi wanajikeep busy kwenye masuala mazima ya mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Instagram na vingine, ambao wanakaa muda mwingi wakifuatilia vitu vya kule, lakini hawafikirii maisha yao wao wenyewe. Kwa hiyo unajikuta mtu anafikisha hata miaka 35 anahitaji kuoa, lakini hana kazi, hana pa kuanzia. Hii inatokana na vitu kama hivyo. Jambo la nne ni kwamba wanatafuta kuajiliwa kuliko kujiajiri. Vijana wengi ambao wamekwisha kumaliza vyuoni wanatafuta sana kuajiriwa kuliko kujiajiri, lakini fursa ya kuajiriwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Yaani mpaka upate connection na connection iwe ya maana sana. Kwa hiyo unajikuta vijana wengi wako busy kutafuta kuajiriwa kuliko kujiajiri. Hii ni jambo ambalo linawafelisha sana kufanikiwa kwenye swala zima la kiuchumi. Jambo la mwisho ni kwamba vijana wengi wanatafuta kufanikiwa kwa njia za shortcut, inamaanisha njia fupi. Unakuta mtu anaambiwa ukifanya jambo fulani unafanikiwa. Usijui kuna anasema sio kuna pastor fulani akikubariki unafanikiwa. Si pastor fulani akikupaka mafuta ya upako unafanikiwa. Sasa unakuta vijana wengi wanajikeep busy kwenye, yani kwa huyo mtu au kwa hiyo sehemu ili waweze kufanikiwa. Sasa hili ni kitu ambacho hakipo. Maana yake kufanikiwa ni process, yani kufanikiwa ni process ambayo inaanza 0 mpaka 100. Kwa hiyo ukijikuta unatamani njia za shortcut huwezi ukafanikiwa. Hilo ni swali la kwanza ambalo tuliulizwa. Swali la pili ni kwamba kwa nini watu wengi duniani sasa hivi wanakumbwa na changamoto ya swala zima la mahusiano au mapenzi? Inakuwa ni changamoto mpaka watu wanafikia kujiua, watu wanafikia kujinyonga, na wakati mwingine watu wanakosana kabisa. Hii inatokana na nini? Nilipokuwa nikifuatilia somo fulani kupitia YouTube nilijifunza kwamba watu wengi wanapokuwa wanasumbuliwa na mapenzi wanasumbuliwa na vitu Kitu kimoja ambacho unajua kwenye akili ya binadamu, kwenye ubongo wa binadamu kuna vitu viwili, kuna conscious na subconscious mind. Lakini watu wengi wanasumbuliwa na subconscious mind kwa sababu subconscious mind yenyewe inadili na hisia. Sasa watu wengi ambao wanakuwa wanasumbuliwa na masuala zima ya mahusiano au mapenzi wanakuwa wana sababu kuu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba watu wengi wanaosumbuliwa na mahusiano au mapenzi ni kwamba wanapoenda kutafuta mwenza au mpenzi wanakuwa wanaangalia sura badala ya tabia. Na hii inakuwaje? Kwa sababu unakuta mtu anamwangalia mtu kwa sura, anasema yule fulani mzuri, au mtu anasema yule fulani ni handsome, yule fulani ni beautiful, lakini hajajua tabia zake. Sasa usipozijua tabia zake, hii inakusababisha wewe kupotea kabisa. Na wakati mwingine unakuta yule mtu alikuwa anakuonyesha kama anakupenda na anakuonyesha na kujali kwa sababu ya yule muonekano wake wa nje na nini, lakini baadaye anapokuja kukutenda, hatimaye unajikuta unachukia kabisa mapenzi. Na unakuta mtu anasema yani mimi siwapendi kabisa wanaume, mimi siwapendi kabisa wanaume kwa sababu ya hii swala la kuangalia sura kuliko kuangalia tabia. Jambo la pili ni kwamba watu wengi huwa wanakurupuka au wanakurupuka kuingia kwenye mahusiano. Unakuta tu mtu anaambiwa anaiga fulani, fulani bwana ana mpenzi, naye anaenda anatafuta. Sasa hiyo kukurupuka inakusababisha baadaye unakuja unajuta. Wengine huwa, jambo la tatu ni kwamba watu wengine huwa wanadanganyana. Unakuta mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu fulani, akiulizwa wewe una umri fulani, una umri miaka mingapi? Anakuambia miaka 15. Au anakuambia miaka 18, miaka labda na miaka 20. Sasa ile kudanganyana vile unajikuta siku akija kugundua ukweli, anakuja basi anakuchukia kabisa na anakuona wewe ni muongo, kwa sababu kama uliweza kunidanganya mimi, hata ukanidanganya umri, ukanidanganya kabila lako. Hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha pia watu wengi kujuta kuwa kwenye mahusiano au kuwa kwenye swala zima la mapenzi. Jambo lingine ni kwamba watu wengi wanafeli sana wanapokuwa wanaangalia, wanashindwa kutofautisha kati ya vitu viwili. Kuna vitu viwili ambavyo watu wengi wanashindwa kutofautisha ambavyo ni tabia na tabia. Yaani tabia herufi kubwa na tabia herufi. Yaani hapa namaanisha ni character and behavior. Character ni sifa ya mtu ambayo amezaliwa nayo, ambayo anayo toka akiwa mtoto. Hilo tunaita character. Lakini behavior ni sifa ambayo mtu anaitengeneza akiwa mkubwani. Ile pale ndio maana unakuta wanakuambia kwamba change behavior change. Yaani maana yake mtu anabadilisha tabia yake kulingana na mazingira, kulingana na maeneo, kulingana na watu. Sasa ukiangalia swala zima la hili ambalo watu wengi wanashindwa kutofautisha, ndipo unapokuja kuwaharibu ni kwamba watu wengi wanaangalia behavior kuliko character. Ukiangalia character ndipo ambapo unakuja unapata mwanamke mke mwema au mwanaume mwema. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni baadhi tumeweza kuviandaa kwa siku ya leo kupitia hilo swali la pili. Nadhani nitakuwa nimekujibu na utakuwa umejifunza vitu vingi kupitia hilo swali. Swali la mwisho ambalo watu wengi pia wamekwisha kuliuliza ni kwamba mapenzi au mahusiano ni pesa? Mapenzi au mahusiano ni pesa? Mtaalamu mmoja wa masuala ya mahusiano aliwahi kusema kwamba ukiona kwenye mahusiano kunahitajika pesa sana, au kwenye mahusiano unatumia na unagharimika pesa sana, ujue kwamba hayo sio mahusiano, bali hiyo ni biashara. Huyo ni mtaalamu mmoja wa masuala ya mahusiano aliwahi kusema hivyo. Sasa kama mimi ninapoenda kujibu nakwambia kwamba mapenzi au mahusiano sio pesa, kwa sababu unapoongelea mahusiano, mahusiano yanajengwa na vitu vikuu vitano ambavyo vinajenga mahusiano au pesa. Lakini pesa yenyewe itahitajika kupitia hivi vitu vitano. Moja, pesa, yani mahusiano yanahitaji respect ama heshima. Kama mkiweza kuheshimiana na mkajali, yani mkiweza kuheshimiana, maana yake mimi nakuheshimu na wewe unaniheshimu, maana yake pesa zetu sisi tutazijumuisha pamoja na tutatengeneza kitu kimoja. Jambo la pili ni kwamba upendo. Unapokuwa na upendo na mtu fulani, hautojali kumpa pesa yako na hautaona kama ina gharama. Lakini watu wengi kinachokuja kwa kosti ni kwamba unakuta mtu hampendi mtu fulani, lakini ili yani mtu fulani hakupendi, lakini unataka umshawishi, ili umshawishi unatumia pesa. Sasa ndipo ambapo unakuja kusema mapenzi au mahusiano ni pesa. Jambo la tatu ni kwamba uvumilivu. Unapokuwa kwenye mahusiano au unapokuwa kwenye mapenzi, unakuwa uvumilivu, unamvumilia mtu katika hali ya shida, katika hali za raha, katika wakati wote ule, au amepata, amekosa, ana shida, amefanikiwa, hajafanikiwa, ile pale wote mnakuwa mnavumilia. Na kwa mahusiano pia yanahitaji uvumilivu na kadhalika. Jambo jingine ambalo niliona hapo ni kwamba watu wengi kwenye mahusiano ambao wamefanikiwa na wana watoto na familia ni kwamba wanajaliana, care. Watu wanajaliana, huyo anamjali wakiwa katika shida, unajua katika mahusiano nimekuja kugundua kuna aina mbili za mahusiano.
Kwenye mahusiano kuna aina mbili ambazo nimezisema kwamba moja ni mahusiano yale ya wote mnashirikiana, nini inaitwa non selfish love. Yani maana yake ni ile mnakuta wote mna cooperate, yani huyu akiwa mwenzako ana shida mnamjali, akiwa mwenzako yani mnajaliana wote, ile inaitwa non selfish. Lakini kuna selfish love ambayo unakuta ni mmoja tu anakuwa anamjali mwingine, yani mwingine anakuwa kama vile amekunja mikono tu, yani kazi yake ni kulishwa, kuvishwa, kufanya hivi. Sasa ile pale selfish love ndio inapelekea changamoto kubwa mpaka ambapo watu unakuta unasema mapenzi ni pesa. Jambo la mwisho ni kwamba mapenzi ni kuthaminiana. Mtu akiwa anakupenda hawezi akashindwa kukuthamini hata siku moja. Hii itakupelekea wewe kugundua kwamba mapenzi sio pesa. Lakini pia nataka nikuambie kwamba mwanamke anaweza akakuacha wewe akafuata pesa, lakini akarudia mapenzi. Lakini pia mwanaume anaweza akaenda kutafuta pesa na akarudia mapenzi. Kwa hiyo hiki kitu unatakiwa ukiweke kwenye mind yako kwamba mapenzi sio pesa, bali mapenzi yana vitu ambavyo tayari nimekwisha kuvitajia. Na kama umeelewa na umejifunza zaidi, basi nipende kuona kwenye comment yako kupitia channel hii yako pendwa DABEMA TV. Be creative,